Mpenzi mtazamaji, je, unaijua PEP, yani Post Exposure Prophylaxis? Yes, namaanisha PEP ambayo mara nyingi watu wanaitambua kama dawa za dharura za kuzuia maambukizi ya HIV au maambukizi ya VVU, virusi vya ukimwi, baada ya tukio la hatari. Ni dawa zinazotumika kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya VVU baada ya tukio la hatari. Aha. Unaweza ukajiuliza, je, hii PEP au dawa hizi ni zipi? Ni dawa hizi hizi za kawaida au kuna dawa zingine? Sasa hili ni swali ambalo litakuja, tunaandaa somo refu kabisa ambalo litakuwa katika series. Hili wacha tuliandike ni swali namba 1. Je, dawa zinazotumika kama PEP ni hizi hizi dawa za kawaida ambazo zinatumika kama ARV za kawaida au kuna dawa maalum? Lakini pia swali la pili ambalo tutatolea ufafanuzi katika video inayofuata ambayo itakuwa ni video ndefu, ni juu ya haya matukio ambayo tunasema ni baada ya matukio ya hatari. Matukio haya ni yepi? Aha, kwa ufupi tu matukio nitaelezea hapa, nitayalisti, alafu katika video ndefu inayofuata tutaenda kuangalia kwa kina kabisa. Aha, matukio haya ni kama nilivyolisti hapa, unaweza kaona labda ulikuwa mnakutana zenu alafu kinga ikapata kupasuka. Hii pia ni tukio la hatari. Aha, kameramani akizumu hapo tutaona vizuri kabisa. Aha. Lakini pia labda mtu amebakwa au ameingiliwa kinguvu. Aha. Lakini kama ikitokea ajali, labda ikitokea ajali ikasababisha mgusano wa damu au majeraha kati ya mtu na mtu, na saa hiyo tunakuwa hatujui status ya kiafya ya huyo mtu au hawa watu wawili. Kwa hiyo hawa watu wawili wote watapewa PEP, watapewa hii post exposure prophylaxis, na watatumia kwa muda wa siku 28 au mwezi mmoja. Lakini pia kuchangia vifaa na mtu ambaye tayari ni confirmed kwamba anaugua au yuko na HIV positive. Ikitokea kwa bahati mbaya labda ukapata kuchangia au umejikata labda na kifaa ambacho ametumia mtu ambaye haujui status yake, kwa hivyo unapewa hii kama post exposure prophylaxis au PEP kwa ajili ya kuzuia endapo akiwa ni positive huyo mwingine. Kwa hiyo unapewa ili kuzuia maambukizi yasikupate. Lakini pia wakati wa kumhudumia au kufanya kazi, na nikisema hapo kufanya kazi namaanisha kwa watu kama madaktari, labda unamfanyia procedure, anamfanyia procedure mtu ambaye ni mgonjwa au ni HIV positive au hajui status yake. Kwa hivyo ikatokea amepata kurupture, labda akajikata au katika akawa amejikata kwa namna yote ile. Kwa huyu pia anapatiwa hii PEP au post exposure prophylaxis au kinga ya kuzuia maambukizi ya HIV au ya VVU baada ya tukio la hatari. Na haya ndio matukio yenyewe ya hatari. Au itokee umekutana na mtu kimwili na pengine una mashaka, japo hii mara nyingi huwa tuitem kama ni tukio la hatari, lakini linaweza ikaingia hapo pia kama tukio la hatari baada ya kukutana na mtu bila kinga, alafu ukawa na mashaka na afya yake au status yake ya HIV. Aha. Kama nilivyokuahidi, tutakuja na video ndefu kabisa ambayo tutaelezea kwa kina hatua au kwa kina kipengele hadi kipengele kuhusiana na dawa za dharura za kuzuia maambukizi ya VVU baada ya tukio la hatari, yani post exposure prophylaxis. Aha. Lakini katika video hiyo tutaelezea pia kwa kina, tutaelezea je, hizi dawa ambazo tunaita PEP, ni post exposure prophylaxis zinafanyaje kazi? Yani nini hasa zinafanya hizi dawa? Je, zinaua virusi vya ukimwi? Na tulishaambiwa hakuko na dawa ambayo ina uwezo wa kuua virusi vya ukimwi. Sasa huyo mtu anapewa ili iweje? Je, hivi virusi ambavyo tayari vitakuwa labda vimemwingia huyo mtu vitaendelea kuwepo mwilini mwake au vinatoka tokaje kama hizi dawa haziui? Lakini tutapata kujibu pia swali ambao watu wengi wanajiuliza. Mtu anayetumia PEP, anayetumia hii post exposure prophylaxis anaweza akamwambukiza mtu mwingine kwa wakati ule ambao anaendelea na dozi? Aha. Lakini pia anatumia kwa siku ngapi hii dozi na nini inafanya, yani hizi dawa nini zinafanya kwa huyu mtu ambaye imempata hili tukio la hatari? Lakini nini kifanyike au nini anapaswa kufanya huyo mtu baada ya kumaliza hii dozi ya PEP au post exposure prophylaxis? Akimaliza nini inatakiwa afanye? Aha. Au wakati ule anatumia nini ambacho huwa kinafanyika kiafya, kimatibabu, kitabibu, yani tuseme nini ambacho anakuwa ordered kufanya huyo mtu. Lakini kwa uchache sana tutaangalia dawa zenyewe hasa ni zipi ambazo zinatumika. Nitakuonesha kabisa moja kwa moja, utapata kuona picha halisi ya dawa zenyewe, lakini pia namna vinavyotumika na baadhi ya tunasema maudhi madogo madogo au side effects za hizo dawa ambazo zinaweza zikampata huyo mtumiaji wakati anatumia. Au ni kuahidi tu au nikualike usiache kufuatilia katika video yetu inayofuata ambayo itakuwa katika series, itakuwa na sehemu kama nne, tatu au nne hivi, ambazo zote kwa ujumla wake tutaelezea kwa kina kuhusiana na dawa za dharura za kuzuia maambukizi ya VVU baada ya tukio la hatari.